Habari za leo, karibuni Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Leo nataka nizungumzie PrEP, Pre-Exposure Prophylaxis. Hii ni dawa ambayo anapewa mtu ambayo yuko kwenye hatari sana ya kupata maambukizi ya VVU. Kwa hiyo mtu wa aina hii anapewa hii PrEP. Na lengo la kupewa hii dawa ni kuweza kumsaidia au kumkinga asiweze kupata maambukizi ya VVU. Na endapo VVU vitakuwa vimeingia mwilini mwake, basi hivyo VVU vitakuwa havina nguvu ya kuweza kushambulia kinga yake ya mwili, vitakuwa havina nguvu ya kuweza kuzaliana mwilini mwake. Sasa ni watu wa aina gani ambao wanapewa PrEP? Kama nilivyokwisha sema, ni wale watu ambao wako kwenye hatari ya kuweza kupata maambukizi ya VVU. Niseme namba moja, mfano mtu ambaye ana mwenza ambaye ana VVU na yeye hana VVU, anashauriwa pia kupewa PrEP. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta huyu mtu anakunywa dawa lakini pengine hatumii dawa zake vizuri kiasi kwamba aweze kuwa undetectable, kwa sababu akiwa undetectable anakuwa hawezi kumwambukiza mtu mwingine. Lakini kama hatumii dawa zake vizuri, uwezekano wa kuwa undetectable ni mdogo. Kwa hiyo VVU vile vitaendelea kuwa katika mzunguko wake mwilini. Kwa hiyo uwezekano wa kumwambukiza mtu wake ni mkubwa sana. Pia kuna kundi la wale watu ambao wanafanya ngono isiyokuwa salama. Unaona? Yaani hawatumii kondomu. Kwa hiyo hawa watu pia uwezekano wa kuwa kupata maambukizi ni mkubwa sana, maambukizi ya VVU. Alafu kuna watu ambao wana tabia pia ya kufanya ngono mara kwa mara. Hawa wote wako kwenye kundi la hatari la kupata VVU, kwa sababu kama mtu yuko kwenye ngono mara kwa mara, pengine anakutana na watu tofauti tofauti. Sasa wale watu wanaokutana nao hawezi kujua ni nani ambaye yuko salama na ni nani ambaye sio salama. Unaona? Kwa hiyo uwezekano wa mtu huyu kupata VVU ni mkubwa. Kwa hiyo haya makundi yote yamewekwa kwenye makundi ya watu hatari, yaani hali hatari ya kupata maambukizi ya VVU. Alafu kuna wale wanaotumia sindano kwa kuchangia. Kwa mfano, wanaotumia madawa ya kulevya wanatumia sindano hiyo hiyo moja inawazunguka wote, lile kundi lote lililokuwa pale. Sasa katika lile kundi la wale watu pale, huwezi kujua ni nani yuko salama na ni nani ambaye hayuko salama. Naposema salama, namaanisha kwamba ni nani ambaye ana maambukizi ya VVU na ni nani ambaye hana maambukizi ya VVU. Kwa hiyo hili ni kundi pia ni kundi hatari, liko katika hatari. Hata wale wanaotumia sindano za kutoga masikio, yaani kwa kweli haishauriwi. Sindano hizi za kutoga masikio itumike kwa mtu mmoja tu basi, isitumike tena kwa mtu mwingine. Unakuwa umeujiweka katika hatari ya kupata maambukizi bila wewe hata kujua, unaona. Kwa hiyo wanaotumia sindano za kuchangia. Halafu kundi lingine pia wanaume kwa wanaume. Nafikiri hapa nimeeleweka jamani, sitaki niingie ndani zaidi tena bibi mie. Unaona? Hilo pia ni kundi ambalo liko kwenye uhatari wa kupata VVU. Kwa hiyo wanashauriwa watumie nini? Watumie hii PrEP. Na hii PrEP kabla hawajaitumia wanatakiwa kwanza wapimwe. Wakishapimwa ndipo wanapewa hii PrEP. Na anameza kila siku na anakuwa chini ya uangalizi wa madaktari, yani mpangilio na ushauri wa daktari. Na hata anapokuwa anatumia hii dawa anatakiwa pia awe anaenda kupima. Unaona, Makundi haya nimeshayataja yako kwenye hatari, kwa hiyo lazima wawe wanaenda kupima kuangalia, je, hii dawa inawasaidia au haisaidii. Kama nilivyokwisha sema kwamba lengo la hii dawa ni kuzuia VVU vinapoingia mwilini visizaliane mwilini na vikaenda kuharibu kinga ya mwili. Sasa kuna aina tatu kama nilivyokwisha sema. Dawa ya kwanza ni Truvada. Truvada hili ni jina la biashara. Kwa kitaalamu wanaita TDF stroke FTC Tenofovir. Inatumika sana duniani. Kama hakuna mbadala wake, basi wanatumia ile generic. Kama hii Truvada hakuna, basi unatumia generic. Alafu aina ya nyingine ya pili ni TDF stroke 3TC. Hii ni tenofovir plus lamivudine combination. Hii inatumika sana Afrika. Alafu aina ya tatu ni cabotegravir au in brackets CAB-LA. Hii ni sindano. Sasa sindano hii inachomwa kila miezi miwili, mtumiaji anakwenda anachoma tena. Kila miezi miwili mtumiaji anakwenda anachoma sindano. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho nimeona kwamba nije nikizungumzie. Kama wewe unajiona kwamba uko katika hatari katika makundi hayo niliyoyataja hapo, basi zungumza na mtaalamu wa afya, zungumza na daktari ili uweze kupata msaada wa kuweza kupata hizi dawa ili ziweze kukukinga usipate maambukizi ya HIV au VVU. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni Pedals and Roses Stories. Msisahau kucomment, kulike, kusubscribe na kushare video. Asanteni sana.